Ya, ni habari gani mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu langu ni moja tu, kukusogezea habari ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo bwana, nimeona nisiwe kimya sana kukudokezea hiki kitu ambacho nimekiona. Inajulikana kwamba Alikiba ni msanii ambaye mkubwa sana hapa Tanzania. Na Alikiba ijulikana kwamba yeye kutoa mziki au kutoa ngoma inakuwaga ni nadra sana. Alishai kuhojiwa na waandishi wa habari kusema kwamba kwa nini wewe ngoma ukitoa unasubiri sana, yani kutoa ngoma nyingine? Akasema mimi mziki wangu unaishi, nikitoa ngoma lazima ikae kwa watu iwaingie. E bana, Alikiba juzi juzi hivi alionekana na Hamisa Mobetto wakiwa wote kwenye hoteli moja kule Zanzibar. Inavyojulikana kwamba kuna ngoma ambayo Alikiba anaweza akaitoa hivi karibuni. Labda Hamisa Mobetto anaweza akawemo ndani. Watu ndivyo inasemekana hivyo, na kwenye mitandao ya kijamii ina trend sana hiyo. E bana, leo katika ukurasa wake wa Instagram Alikiba ameweza kuposti picha akiwa na mavazi fulani hivi, yani amazing sana, mavazi fulani hivi kama ya zamani zamani hivi, afu na mkwaju, au sio? Labda tutegemea Alikiba sasa hivi kaandaa ngoma kali sana, na hayo ndo mavazi ambayo yamo kwenye ile ngoma, kwa sababu tumeona kaposti, afu msanii huyu akiposti kitu lazima kiwe kuna jambo ambalo anaweza akalifanya. E bana, Alikiba amekuwa kimya sana muda mrefu baada ya kutoa ile ngoma yake ya mwisho. Sasa hivi tena Alikiba yupo anapika kitu, labda tutegemee suni anaweza akaitoa ngoma yake hiyo kali, Hamisa Mobetto anaweza akawemo. Tumeona Alikiba katika ukurasa wake wa Instagram ameposti akiwa na mavazi fulani hivi. Hayo mavazi bwana, watu wameona Alikiba sasa hivi anakuja kivingine. Kwa mfano tumeona kama Diamond Platnumz, kuna nguo ambazo ameshutia katika Jeje, ni nguo moja hivi mabwanga kwenye nyimbo ambao wameimba na Tanasha. Tumeona nayo ameshoot na nguo ambazo ni bwanga sana, na labda tutegemee sasa hivi wasanii wa sasa hivi tulishazoea zamani kuona watu wanashoot na nguo ambazo ni modo sana, za kuwabana makalio, zinawabana sana. Katika ukurasa wa Instagram Alikiba ameposti akiwa na nguo hizi hapa, nguo hizi ambazo zinamuonyesha ni nguo fulani hivi amazing sana, nguo fulani hivi za kifalme, kwa sababu yeye ni King Kiba, ameona aje kifalme, au sio? Labda tutegemee ngoma anaipika Alikiba inaweza ikatoka soon. Macho yetu sisi sasa ni kusubiri na masikio yetu tusubiri nini tutasikiliza kutoka kwa Alikiba. Labda soon tu anaweza kutoa ngoma au nini inakuja, au kuna nini ambacho Alikiba anataka kukifanya. Tumeona mavazi ambayo ameyaposti katika ukurasa wake wa Instagram kayavaa ni mavazi ambayo ya kuashiria kitu. Labda tutegemee Alikiba ngoma yake kuna vitu ambavyo kaviweka, kuna vitu ambavyo vinaashiria fulani hivi, kwa sababu ni vigumu sana kwa msanii kuonekana katika mazingira fulani hivi, yani ya kitofauti. Na huo ndo ubunifu, kwa sababu tumeona wasanii wengi zamani walikuwa wanafuata njia moja, yani ubunifu ulikuwa ni mdogo sana. Lakini tunaona kwa Alikiba, Alikiba ana ubunifu mwingi, ni msanii mkongwe, alafu analijua vizuri game la music. Ukimzungumzia Alikiba bwana, Alikiba ana mafansi wengi sana. Tukimtoa Diamond Platnumz, Alikiba naye ana mafansi wengi sana, lakini watu wanaanza kumcompare na Konde Boy, lakini Alikiba ni msanii ambaye alikuwa na competition sana na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi Alikiba yupo kimya sana. Akitoa ngoma anasikilizia sana afu ndo anakuja anatoa. Lakini all in all kwamba labda tusubiri kuna ngoma inapikwa inakuja. To keep watching. Ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, nimeona nikusogezee hicho kitu ili uishi nacho, au sio? Nini maoni yako kwa Alikiba kuja na ujio mpya kabisa huu hapa? Labda kuna ngoma ambayo inaweza ikatoka. Nini maoni yako kwa Alikiba? E bana, usisahau kusubscribe hapo, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Weka comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. E bana, niite Ndoleli TZ. Asante, bye bye.